Tayari.
Yes.
William Ruto today was in Dagoretti.
Yes.
ODM were having a PG meeting in Parliament building. Na kuna MP mmoja wa ODM, Felix Oduor, aka Jalango mwenyewe, hakuattend PG ya chama yake.
Hakuattend. Yes.
Akaamua aende kwa rally ya Ruto, where Ruto officially announced him as the Nairobi Senator 2027.
Rally ya Ruto. Sasa mimi nilikuwa nauliza, si angeenda tu na UDA?
Yes. That was my question.
Eh?
Viewers, welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with Please remember to subscribe, like and share.
Boss Jasolo.
We bring you political analysis each day of the week, and this is the heartbeat of the political analysis.
As always, I do say let the art continue beating.
Okay, so viewers, let's talk about it.
Aye.
Today Ruto ameannounce Jalango mwenyewe kama Nairobi Senator 2027.
Yes.
Mimi naona Ruto amepanic. Hii kitu ya Sifuna inamsumbua.
Mimi naona tu sio hata Ruto amepanic.
Yes.
Ni ile tu best yao yenye ilikuwanga chini ya maji.
Yes.
Wameamua waiweke juu.
No, Ruto does not care about friendship. Ruto only cares about politics.
Yes.
Ruto angekuwa na care about friendship, angekuwa amemake Farouk MP somewhere, angekuwa anaongelesha au MP wake wa UDA vizuri.
But mimi naona automatically ukiona Jalango na kwa sababu Jalango hata kwanza simami na ticket ya UDA unless kama watakuja kuchukua.
No, Jalango was saying he anasimama na ODM, but also it begs the question.
Yes.
If he is going to stand for senator with ODM, ODM were having a meeting of all ODM MPs na senators.
Yes.
Na yeye haku attend hiyo meeting.
Yes.
Na anataka kuwa senator on an ODM ticket.
Yes.
So ni kama ODM anataka kuwa senator wa ODM lakini anafanyia kazi UDA na president.
And another thing is like Ame Ameonyeshana mkono mapema, then he doesn't care, he doesn't respect the leadership of ODM.
It's crazy. Onyeshana mkono mapema pia. He doesn't respect leadership ya ODM and also he does not respect the people.
He does not respect the people, the leadership of ODM, because wange organize kitu even tomorrow.
You know, Yeah.
So it's a day.
But also there was no reason for Jalango. He can be there maybe as an MP of Lang'ata. But I think they were even in Dagoretti.
Yes.
Si watu walikuwa in his area.
In Dagoretti.
In Dagoretti, which is not his area.
It's not.
So ni kama ile yenye umejipeleka by force by fire, umesema lazima nitaenda hii yenye rais anaenda kuwa Dagoretti.
But I think, yeah, the first people at least wenye watu wa kwanza wenye at least wangetembea na Jalango Nairobi, hata kama ni Dagoretti, hata kama ni Lang'ata, wangekuwa Mr. Power.
Yes.
Kwanza after Mr. Power afanye kitu kama hiyo, then at least hata kama Ruto angekuja na Jalango
Baadaye it will have made sense.
Inge make sense.
But now, Boss Jasolo, I want us viewers, I want us to talk about hii Ruto kusema, because Ruto ni mtu mjanja.
Lakini sasa hii Yes. Yes. Yes.
Ruto asemangi words without meaning, kwa sababu Ruto pia angesema Nairobi incoming woman rep 2027 Karen Nyamu nimetembea naye hapa. Hapana. But Ruto only said niko na senator, nimetembea na senator wenyu wa Nairobi 2027 Jalango.
Yes. Yes.
It has a meaning. Ruto asemangi kitu out of nowhere. Ruto anajua kupackage what he's saying.
Yes.
So it's like Ruto is beefing up na Sifuna.
So amedeclare war.
Ni kama anadeclare tu na Sifuna, naambia Sifuna hutaki kufanya vitu zenye mimi nataka, pia mimi nakukanyaga hapa kwako.
Sasa Nairobi. Yes.
So and we were saying it, Sifuna ni Jalango, he's just being used as a, ni kama njia ya Ruto kujaribu kupunish Sifuna.
Yes. Yes, Sifuna.
Yeah.
So the only thing we don't know is the plan. That's why I always tell
The plan is simple.
Yes.
The plan is simple.
You said there is no stealing votes.
There is no stealing votes.
Do you believe Jalango can win against Sifuna?
Sifuna may not contest for senator, but I know kama ata contest kutakuwa na other people.
Let us say if he's contesting.
Okay, if he's contesting, Sifuna atamnyorosha.
Do you think
Sifuna atamnyorosha.
Do you think William Ruto amejua Sifuna aende kucontest? So analeta mapema.
No. I think no, William Ruto is seeing these boys.
The game hapa ni gani?
Alafu unajua sasa watu bloggers wa Ruto wameanza kusema Sifuna na Babu wameisha. Juu hakuwa na rally weekend. Unajua sasa hawa watu wanaamini that lazima kuwe na rally each week. Watu wakuongelele kuhusu rally ndio kuwe relevant.
Yes.
But remember Babu and Sifuna wamekuwa creative. Remember last week Babu alifanya interview Citizen na KTN.
Yes.
This week umeona Sifuna ndiye amekuwa on the interviews.
Yes. I mean,
So they are still talking their message yao, bado wanapatia wananchi message yao.
They are still hitting the headlines.
Yeah, hitting the headlines, yeah, vile inatakikana.
Vile inatakikana. Yes, so they are still active.
So I think that thing Ruto anaangalia hao watu, ndio watu wanasema ati wamenyamaza, lakini Ruto anaona hao watu kuna vile wako kwa headlines, watu wanaongelelea. Na ni kama watu hii idea ya hawa watu ina attract watu.
People are interested in what they are saying. So Ruto, I think today it was intentional, viewers, and I want you to leave your comment and tell me what do you think. Because I think Ruto was intentional. Akisema hiyo kitu ya Senate ya 2027, alikuwa anaambia tu Sifuna, nikaa alikuwa na
Anaambia Sifuna, wewe nakukanyaga.
Wewe kukanyaga na usicheze na mimi.
Usicheze na mimi na
Hebu enda ongea na Dr. Power
Then another thing, unaona akisha declare war against Sifuna. Kumbuka tena atarudi. A declare war against Babu.
I know.
So which means this is a signal to both of them.
But Babu, with Babu, Ruto wants to take Babu slowly. Because anajua hata yeye akipata 2027, Babu may be the governor. So Ruto anaheshimu Babu. There is some respect. Anajua Babu ni hustler. Kama yeye Babu ni hustler. Babu ni good good. So anajua Babu anamheshimu. Anajua kuna chance anaweza kuwa governor. Lakini sasa kitu yenye kila mtu amini Kenya ni Sifuna from nowhere. Alishindwa kuwa MP kwao, akakuja Nairobi akashindwa mara ya kwanza, akakuwa mara ya pili, and then all of a sudden. Yani ni kama Yeah, it's a bombshell.
It's a bombshell. Hajakuwa na ile foundation yenye kila politician anakuanga nayo.
Yeah, Because ukiangalia Babu amejibuild from chini.
Amejibuild toka kitambo.
Ruto youth leader wa KANU wakifanya YKA na kina Jirongo akapanda akakuwa MP.
Alijibuild sana.
Ikasonga. Babu amekuwa student leader Nairobi, Amefanyia maandamano ya kwanza, amesumbua Uhuru akiwa student leader.
I don't know how many times.
So you see, Yeah, so you see Ruto anajua Babu ni ule mtu mwenye anajua anaweza kuwa governor.
Akasumbua Uhuru akiingia Mkuu. Yes, then again anajua huyu jamaa amebuild foundation yenye kung'oa si rahisi.
Si rahisi.
Then Ruto ana believe Sifuna ana ile ground yenye inaweza mshinda kung'oa.
And also
That's why unaona Jalango akiingia kwa hii game anaichukua rahisi.
Anaichukua rahisi, alafu unaona Jalango is like anadharau. Ni kama Jalango last time unasikia Jalango akisema governor amefanya kazi na senator hajafanya kazi. But remember Sifuna always ana oversight, ana governor.
Ana oversight. Yes, but
So huwezi sema governor amefanya kazi na senator hajafanya kazi.
Unajua
Because Sifuna kila wakati unasikianga akiongelea issue za Nairobi akipoint out penye kuna makosa.
Hata Kuna wakati Senate nani Sakaja walikutana na hiyo nini wakati alikuwa na Committee, hiyo committee yake na Sifuna hapo.
Committee.
Unapata Sifuna was just pointing out issues. So hiyo ndio kazi yake, ku oversight na ku keep the governor on check. So I think that's the only job he has.
Viewers, I want you to give me your comments, especially people in Nairobi.
I don't
Tell us. Because I feel that Sifuna has done a good oversight job in Nairobi.
And we know.
And we know. And we have seen.
We have some videos.
But no, Jalango is making it as if Sakaja amefanya kazi juu ni mtu wao, ni beshte wako yake na president, lakini Sifuna hajafanya kazi.
Then again, It's not crazy.
Which is crazy.
There is something you have to understand. Jalango is going to contest against Sifuna. So if Jalango says today Sifuna amefanya kazi, hata campaign aje?
But it doesn't make sense. But akisema Sifuna hajafanya kazi, aseme pia governor hajafanya kazi. Juu kazi ya Sifuna ni kutafuta governor pesa.
Unajua, Jalango anasemanga you don't make unnecessary enemies. So yeah, yuko kwa contest na governor. Sasa yeye mwenye atavai against Sifuna. So the only person he can talk about is Sifuna.
Guys, Boss Jasolo.
I think that's why he's making sure that he's talking about that.
I'm sure hii story ya Sifuna kuna vile Ruto imfurahishi. And it was intentional today.
Wacha nikwambie. Do you know story ya Linda Mwananchi imefanya government imespend a lot of money?
Yeah, goonism.
So whoever is mtu yoyote mwenye anafanya utumie pesa yako yenye upanga kutumia cannot be your friend and you cannot be happy. So automatically ukiona Ruto amepita Dagoretti ni kwa sababu kuna pesa ilitoka. Unakumbuka tukigawa pesa, watu wakigawa pesa pale Linda Ground, Tononoka. Tena wakuja wagawe Siaya. Tena wamegawa mpaka Migori pia.
Migori.
So unaona hiyo kuna mtu mwenye kuna msukumo ilitokea. Na msukumo ni Linda Mwananchi. So hii msukumo ya Linda Mwananchi ilisukuma serikali na broad based kwa ujumla mpaka sasa ikafika inabidi watumie pesa kuonga watu wafike Hiyo kitu inawauma, bro.
Ruto is angry. Ruto is angry to a point that in the rally anasema hao ni wajinga, the Sifuna, Linda Mwananchi ya Orengo, hao ni wajinga wenyewe kitu wanafanya. Like ako bitter about this thing, and that's why I'm telling you viewers, him saying in front of people that Jalango is the Nairobi Senator 2027 is direct attack on Sifuna.
But automatically I knew at some point William Samoei Ruto ange attack Sifuna.
Yes. And it has started.
Isipokuwa Sifuna amekuwa tu beast from nowhere.
But Sifuna But Sifuna was a beast.
And we didn't see it coming.
Mbele ya Ruto alikuwa anamwambia live live, hakuwa ana care. Sifuna always amuonyeshanga tu Ruto.
But it's bold. And I think even William Samoei Ruto, now that he's remaining with one term, those are the people we need to protect.
Yeah, he's bold, man.
Because we also need young leaders tomorrow.
Yes, true.
So these are our leaders. Bold, there is kuna mkongozi mwenye apart from Babu, kuna mwenye anaweza pita Sifuna kwa boldness, mwenye anaweza ambia Ruto kitu direct.
No, no, Sifuna is too bold, man.
Too bold.
Sifuna and Babu are too bold. Hawaogopangi.
Na Gachagua tena kwa hapo kwa hili.
Unajua Gachagua tunasema ni uchungu ya kutolewa, lakini sasa hawa wako too bold.
Bold You can't compromise.
Like hawataki, hawataki. Ukitaka kujua somebody is bold. Raila is there. And you know Raila alikuwa anaogopewa. He was like a small god, demigod hivi kwa watu. So Raila ako hapo, lakini Sifuna bado ana inject, ana oppose vitu zenye Raila na Ruto wanasema, ana oppose mbele yao. Na si Raila na okay. Enda pole pole, usikuwe chungu. Usikuwe chungu sana Sifuna. So you see Babu ana inject mbele yake.
That's why hata ilifika wakati hawezi pata.
Yeah, lakini Gachagua, Kumbuka Gachagua, huwezi sema the same for Gachagua. Gachagua time yenye alianza kulia ndani ya government, alikuwa anajua tayari anataka kutolewa. So Gachagua tu ni tu chungu.
Ni situation ndio ilimfanya kweli lako.
Situation. Lakini ni good signing. I always say he's the best signing for opposition.
By the way, the best signing.
He's a Niliona alistorm Alistorm Nakuru akaambia Kihika, sasa ni Kihika usicheze na mimi.
Yeah, that was the best You have ever had. Sasa unajua yeye akistorm mahali anastorm vizuri. What I can say is very simple. Sifuna alipata platform na Alitumia vizuri mpaka ikamjenga.
Aliitumia vizuri. Jalango is messing up.
Jalas, I don't know what's happening.
Tamaa itamuua. He's not looking 20 years. Anataka kucheza hii game kama ni 10 year game.
Huyu jamaa is like ame give up politics.
No, but you know he's a young politician.
According to me. Why do you
But the Boss Jasolo, let's remember ile time yenye Jalango alienda kwa Ruto. Kuna meeting Raila alikuwa amefanya yenye alikuwa anamfukuza. You know who saved him?
Babu.
Babu.
I can remember that.
Yeah, Babu saved him during that time in Machakos. Alifukuzwa vibaya, alikuwa mishandled.
Hata alikuwa apigwe. Babu ndiye aliingilia katikati.
You know why they were doing that to him?
Yes.
Because when young leader, kumbuka hii tiketi ya Lang'ata. Baba niko sure kwa anataka kumpatia. Lakini these young leaders walisukuma Aingie huyu kijana, pe huyu kijana ticket.
That's true. Jalango kaingia. Then hata hiyo meeting alikuja late. Remember hiyo meeting ilikuwa ishaanza. Yeye naye anaingia late.
Late.
So that one, that's first, that's disrespect.
Yeah. And Jalango is missing a big chance, man. I'm just imagining Jalango, Babu and Sifuna.
Your squad.
Your squad, man. Ingekuwa squad yenye they could have ruled Kenya for 30 years.
Do you remember- And do you remember those days when yenye Raila alikuwa anatembea hapo Nairobi?
Yeah.
Jalango akiwa hii side, Babu akiwa hii side.
Sifuna. Yeah, man, it was nice.
Unakumbuka sasa imagine Jalango But Jalango naye ametuharibia.
Man, Jalango ameenda, man.
Hiyo game ilikuwa tamu sana. So imagine hii game, hii Linda Wananchi tungekuwa na Jalango kwa squad. Tukuwe na Winnie Odinga kwa hiyo squad. Then tukuwe na
Winnie Odinga ni kama ameogopa. Labda na fund fund kidogo anatoanga mchango ya 50K lakini ameogopa.
Tutajua kama anaogopa the right time.
Yeah, nadhani saa hii bado ana scheme. Unajua mamake kupewa kiti pia inafanya hesabu zikuwe ngumu.
Imemrudisha chini, ile morali yake imerudi chini.
So but tutaona, but you know everything, kila kitu inaenda kujulikana March 27. Hakuna kuogopa tena by March 27.
You are either in ODM Of the ODM.
DM or you are out. So hakuna ati sijui linda nini linda nini, itakuwa in or out.
In or out. Then if you are out, lazima utuambie ni party chama ni gani. Again, I know people, watu wanapiga siasa sana. Lakini lazima we must make sure. For example, this goes for Western Kenya people, Nyanza as a whole. Our friends from Mlima, they're always in the government and they're always Also out.
And out of out.
So kama kuna kitu itatokea mzuri out, watakuwa kwa table.
In the mix, yeah.
In the mix. Kama kuna kitu kuna ni ya government, watakuwa in the mix.
But I think we from Western do not enjoy anything.
So
Mudavadi ndio ule analala tu, hakuna kitu anafanya.
By the way-
Vihiga penye anatoka bado kuna murram road. So wewe ni prime minister wa kazi gani? Mudavadi is the most useless. Yaani yeye bora tu yeye I'm hearing his son wants to vie for Westlands MP on a UDA ticket.
I hear that.
Yeah, he's going against her.
Imagine Musalia Mudavadi anamaliza mpaka party
He has done nothing. Musalia Mudavadi, you are a useless leader. Sorry to say that. Because Busia County, wewe unajiita tu wewe ni Luhya kingpin ama wewe ni Luhya leader. Which project have you brought to Busia County, man? Busia unataka tu tukae na vumbi Busia forever.
Leave alone that. Leave alone even project. When last did you visit these people?
Man, he has never came.
I don't even remember.
Hakujangi. Time ya kura utamuona kikitembea hapa kikiongea ongea vitu zenye hazina maana.
But where is Mudavadi Honestly speaking.
But no, we Big name, ako in government, Yeye ni prime CS, yeye ni minister of foreign affairs.
And he has a big name. Ako in government. He can influence a lot of things.
Yeah, but hata barabara.
I think he's not a prime minister, but a puppet.
No, even if he's a puppet, anafaa ambie president.
Even puppet do speak.
Yeah, unamwambia kuna project zangu mbili hapa zenye lazima nifanyie.
Mbili tu, mbili tu.
Nifanye project mbili bwana.
Mbili tu.
Dual carriage kutoka Kisumu mpaka Busia nataka iishe.
Iishe.
Na alafu jina yangu ikue hapo na yako.
Eh, bwana.
Wacha kuwa useless bwana.
Bwana, it's too useless.
It's too useless.
Ay bwana, you yani imagine your people, you hata visiting people. Hata Raila alikuwa mzee bwana.
No, Raila alikuwa anazunguka.
Unazunguka na at least watu wanakuwa na hope. Kitu hata kama imechelewa kitu itakuja.
Yeah, unajaribu kutukumbusha.
Eh bwana,
Bwana Mudavadi bwana, Busia hatuna stadium. Hata 5 seater. Hata 5 seater ile yetu bwana, ile yetu ni wanasema ni kiwanja, si stadium. Bwana, hiyo kitu bwana.
We know Raila worked through some days with the hii handshake thing na Uhuru. Akaleta one to three things. Mudavadi saizi ameshika.
Lakini Raila pia alikuwa unfair man. Raila tulikuwa voting block yake especially Busia. Lakini ile time yenye walikuwa wanashika tunyama huko na Uhuru, zote zilikuwa tuna tu Kisumu, Kisumu, Homa Bay, Siaya, na Arusha tu kwake.
Kitu yenye inafanyikanga ni hii. Bwana, unajua kama uko na leader mwenye anasukuma kitu.
Ah man.
Bwana, hii kitu inaanzanga tu kwa ground.
Ndio nakubali ground, lakini Raila tulikuwa his people man. Kwa tulikuwa tunavotia jamaa up to 90%.
Imagine. Eh?
Yaani Ruto apateki kitu Busia. Lakini ikifika kwa project, hey, ni tu tunaona tu view sasa.
Mimi hapo sisemi kitu.
Tunasikia Mamboleo Stadium.
Ongea roho yako. Mimi sisemi kitu. Mimi unajua nyumbani kitu iliingia bwana.
Raila bwana, may you rest in peace. Raila, may you rest in peace, but lakini ulikuwa unatusahau.
Eh bwana.
Ulikuwa unatusahau because Busia County iko forgotten so much.
Mimi
Iko forgotten so much. Na pia governor wenye wamekuja, they are not doing enough.
Yaani you guys are not just
And yani national na alafu I'm just wondering. Busia County, I think apart from county gani iko na two borders, Malaba and the Busia town.
Imagine.
Yeah. But this place can make the government a lot of money.
Not can make.
I'm just thinking.
It's making.
I'm just thinking. I'm just thinking.
It's making a lot of money.
Hizi trailer mbona zinatumia hii highway yetu? Kuna hii barabara yenye inapita hapa Mundika huku nyuma, inaweza pitia Mundika huku nyuma ingie huko kwa border bila kusumbua magari na hizi vitu zingine hapa katikati. Man, government inafika inafanya such projects man, zina open up the area. Hizi trailer zinatoka kwa njia na pia unajua zikitoka kwa njia, njia zinakaa sana. Hizi vitu ndo zinafanya hizi barabara zinaharibika haraka. You guys mmesahau Busia man.
Na Busia ndio mna harvest votes kama 90%. You guys should be serious with what
Yeah, and also I'm also mimi ni lazima niongelee kitu Hey, leaders man.
Sema tu sema tu fikia leaders outside there.
In education, Busia tuko nyuma. Because apart from Alupe, which was sijui Alupe iko 4 years.
But you know in Busia you cannot, ukitoka tu hata kampuni Nairobi huko ukuje Busia, hakuna kosa yoyote unaweza fanya within Busia.
But you cannot do even Bana, But I'm thinking man, Bumbe National Polytechnic.
You cannot even do there is nothing at all. Eh? Sio kuwa tuna branch nyingine kubwa kwa Busia town.
You know Bumbe sijui ilipewa kuna hiyo ukienda parade yao kuna 1978. I think Moi was there opening something. Sijui was opened by Daniel Arap Moi 1978 up to now. Hiyo kitu bana, hiyo shule haijakuwa equipped. Hizo ukiangalia hizo years na uangalie facilities zenye shule iko nayo, unajua tu hii ni neglect. Leaders, MPs, governor wame neglect, national government ime neglect. Because that school needs to be the biggest school mse. Alafu sasa ukitaka hiyo shule kuwa the biggest school, lazima uipatie barabara because iko ndani.
Bwana, lazima mpatie barabara mzuri.
Give it a highway.
Lazima ulete Unajua unaleta lami, pili mnaleta factories fulani yenye ita accommodate watu within, mnakuwa na infrastructure ile ya manyumba.
Ipatie lami bwana.
Then unajua by the way, hii national housing ya Ruto iko
Ya, nasikia walilaunch, alilaunch huko wakasema amelaunch ijaisha.
At least amejaribu kidogo hapo. So industrial park pia inatakikana hiyo route bwana.
Hatutaki industrial park, tunataka ni Bumbe Tech, since Bumbe iko close to the lake. Tunataka project ya fishing. Atujengelee hapo ka fish factory hapo, watu wakuwa na fuga zile samaki za zinaitwa aje?
Yes, hiyo naona ingine imefanywa hapa Siaya.
Fuga samaki. Yeah, I think that will be a good project for Bumbe.
Hapo
Alafu pia wanafunzi wakisoma wanafanya hapo, inakuwa joint community and the university. Governor.
Eh, bwana gavana.
Bumbe National Polytechnic, man.
Then
That school, I pray for that school only.
Mjenge hata ka branch ka university hapa hata.
And then No, hatutaki branch ya Maseno. Tunataka Busia University hapa town. Maseno inakuja huku kufanya nini? Hatutaki colonization hiyo ya branch. We want Busia University hapa town.
Sasa bwana wajenge bwana Hata ina national housing wangejenga tu hata Mundika hapa bwana.
Hapa Mundika. Hapa Mundika. Na niliishi kukwambia. Hizi national housing ziko Funyula.
Bwana,
Wangechukua ghorofa mbili, wakuje waweke town zikuwe Busia University. Seriously, hizo ghorofa zitaingiwa na nani? Hizo vitu. Viewers, please leave, viewers, leave a comment.
Sisemi kitu.
Tell us what do you think.
Mose, when you are coming from Busia, try to comment something there.
Yeah, comment something about Busia.
We are just talking to our leaders, at least they can wake up. Wamelala sana.
Something is not happening in Busia.
Then coming back to the issue of the land. Jalas mwenyewe.
Jalas mwenyewe.
Mjamaa wa koti wa green. This is a man who is so much ambitious, but has also been successful. And I think this senatorial seat anataka hii will be progressive ama is stop.
Yeah, it will be his fall ama itakuwa inampropel.
either
But let me tell you something, Boss Jasol. Let's assume Sifuna does not go for it. Maybe Jalas gets the senator seat. You see now what will happen? Babu becomes the governor. Alafu niambie Babu, kuna time Babu anataka kwenda juu. Babu cannot trust Jalango to be in his inner circle.
When it comes to issue of trust, Jalango, politically, you cannot trust Jalango.
Yeah. Trust comes from loyalty.
Yeah, loyalty.
Unaona,
So, Jalango cannot be loyal to The only thing Jalango can do, I know This is not fair, but I know Jalango is loyal to money.
Cannot be loyal to the cause. Ako loyal to money. Ako loyal to money.
So if you will have enough, then he will be loyal to you. Saizi Ruto has enough, he's loyal to Ruto. And remember, Jalango after just baada ya kushinda elections, akakimbia to State House with immediate effect.
Akakimbia State House. Ati Nairobi ati anaenda kutafuta barabara. Sasa Nairobi barabara zote zimetengenezwa. Anaenda kutafuta barabara, anaenda kutafuta
Kitu nafikiria pia kwa Jalango, kitu yenye napendea Jalango moja, yenye mimi nataka kusema personally. Napenda wale watu wenye wanakuwa na msimamo constant. Jalango amekuwa amesupport president just immediately vile alikuwa elected, amesimama na president mpaka sasa.
But why is he coming back to ODM every time? Si akae tu hiyo side. Naseme, oh, you know, Boss Jasolo.
Listen, listen, now let me tell you.
Boss Jasolo.
Let me tell you. Kama uko na common sense, it's like a relationship whereby mtu ana cheat on you, anarudi anaomba msamaha, wewe unakubali. So ni ODM ndio ODM ndio ina fail.
No. No, ODM is not failing. Boss Jasolo.
Yes.
Kutoa sitting MP, huwezi mtoa ati juu ameelectiwa kwa ODM. Unaweza kumtoa ama ati kusema ati sijui unamtoa kwa party.
Sijasema Unajua this is a first term MP. Kitu yenye ujue, they can decide to wanaweza mnyima ticket this time round because amewabetray.
Of course. Yeah, sure. They should do that.
So if they're really saying that Jalango is not Eh?
No, I'm just like literally too, I'm just thinking about it in literal sense. Boss Jasolo. Mimi na wewe tunafanya kazi. So maybe mimi I help you get something. Si ndio?
Yes.
Like na expect like tufanye labda kuna mtu tuna compete na yeye. Maybe we have a different company tuna compete na yeye.
Yes.
But now immediately when nimekupatia contract unakimbia kwa ule mwingine.
According nikisikianga interviews za Jalango, utarealize Jalango anasema he used a lot of money to win the seat. So it is not ticket alone. He also needed money to make sure that he wins the seat. So maybe we don't know who funded it. So maybe after being funded from some different sources, he decided to go to the source which funded it.
But Boss Jasolo, the question is always one.
Yes.
If Jalango will have come with another party or as an independent, na kuwe na hiyo pesa amefundiwa, angepita ama angeanguka?
But hiyo ndio maana mtu anatumianga akili. If I can use you to get what I want, then it's okay.
Yeah, sure. I agree it's okay, but we are just talking about about it,
What you are saying, hiyo kitu yenye unasema ni ukweli. So mbona uende na party yenye unajua haitakupitisha?
Na mbona usikuwe loyal kwa hiyo party? I know because kama sahi unajua, but by the way, sahi vile nataka kuwa senator. Na yeye na Prezo ni mabeshti.
Na mabest yeye.
Asimame tu kwa UDA. That is the obvious thing.
But
Hii story ya kutusumbua ati anataka kusimama kwa ODM does not make sense.
Wacha nikwambie, Akijaribu kusimama na UDA atapata strong opponent. Na that hiyo kitu Ruto hawezi kubali.
Okay.
Then kumbuka kuna interview yenye Jalango alifanyanga na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alimwambia vizuri, mimi ni best, lakini ukitaka kushinda hii seat enda kwa nyumba yenu ODM. Na ukishashinda, bwana, it's live, iko kwa Jalango TV mpaka sasa hivi. Ukishashinda tutafanya kazi pamoja. Juu mimi pia kama rais vile nimesimama, mimi siendi kulose, naenda kuwin. Jalango was interviewing Ruto.
So regardless of that, I'm just saying Jalango cannot have it two ways. You need to pick one way.
You know the good thing with Jalango now, the advantage he has, Not even broad base.
Yeah, broad based.
There is this support of broad base. Then secondly, Baba is not there. So this other people has nothing to tell Jalango. That's why he cannot even attend some meetings and nobody will talk.
Because these people are supporting William Samoei Ruto. Jalango is supporting William Samoei Ruto. Na Jalango ndiye alitangulia kufika huko. Sasa nyinyi mkipanga ODM msiguze Jalango. Kumaanisha sasa hizi vile tuko hivi, Jalango hata anaweza pata free ticket of nomination.
Viewers, what do you think?
Yes.
That is Boss Jasolo's opinion that Jalango ticket ako nayo kwa sababu Linda Ground ODM part tunajua inakuanga organized na Ruto huko State House.
Then again, to add, Jalango aguzi na ODM, aguzi na broad base, aguzi, yani Jalango akona free ticket. That's what I'm telling you. And wait for the test of time, utaona ni really Jalango atapata free ticket.
I don't care about the free ticket. I just don't like the way he's doing it. Si ati I'm opposed to him doing it.
You know, You are concerned about future politics of Jalango.
No, yeah,
Angekuwa politician mkubwa.
I like him, so ni inaniuma. Me as a person, yeah, I like him as a person, but
I know I'm also concerned, but I also know akona hesabu yake. Maybe it makes sense later.
No, si, acha nikwambie Boss Jasolo. Boss Jasolo, let me tell you one thing.
He might have a plan. Yes.
Let me tell you one thing. Unakumbuka ile time ya wale wa Jubilee wenye walianguka na Uhuru, ile time ya Uhuru?
Yes. Yes.
Hawa wasee walikuwa wanajua wataanguka.
Yes.
Si ndio? Lakini walisema wacha tujaribu juu party leader ametuambia.
Yes.
So sometimes ukikuwa what we call the soldier, soldier wa mtu, sometimes you don't see beyond that.
Yes.
Saa zingine inaendanga unasema shit. Una realizing ikiwa too late.
Unajua kama uko na plan, I always ukilisten ukisikia
What is the plan? What can be the plan?
Sikiza, sikiza.
What can be the plan?
That's why story ya kesho tunawachia kesho.
Okay.
Bwana, these people must have a plan. Because can I ask you a question?
I don't think so. Yes.
Do you think these people are dumb? They know Nairobi very well.
Yeah.
And watu wa Nairobi huwa wapigiangi serikali kura.
True.
Sasa Jalango anaingia Senate.
Yeah. But the question is, he's an MP.
Yes.
What is the rush? Si angefanya 10 years MP. Juu, let me tell you. Hii Nairobi, uzuri wa Nairobi ni positions are opening up quick.
Yes.
Angefanya MP 10 years, Lang'ata.
Yes. Yes.
Babu labda ingie 5 years. Babu 2032 kukuwa na ka chance pali deputy. Unajua Babu angefanya nini? Wangemshika mkono achukue.
Kitu yenye iko hapa, Jalango hata hana interest na hiyo MP. Kitu yenye inasumbua Jalango labda vile atakuja kuwa gavana. Na ili aelewe vile anaweza kuwa gavana, lazima ajue, lazima akuje Senate ndio ajue campaigns.
Anataka kujaribu senator.
Unajua senator ni na governor.
Na usilete hiyo story ya campaign boss Jasolo. That does not make doesn't make sense.
Labda aanze kuelewa ground inakimbia aje. It will make sense.
Viewers,
Hiyo huwa unakanyaga chini, let me tell you.
viewers, viewers.
Jalango anaingia hapo labda si Senate itself. Then Jalango anajua hata akilose. Unadhani Jalango atakuwa nominated?
That is the point I think.
Let me tell you, Jalango is going to be in Senate whether he wins or he loses. That's one thing people will not, we are not seeing.
Yeah.
So if Sifuna goes for senatorial seat, Yes, I remember Jago.
But you remember Jago? I think Jalango na Jago watakuwa na the same career.
Yes. Not really.
I assure you.
I'm telling you, Jalango is going to be in Senate House coming to after elections.
Nominated, ndio?
If Sifuna remains to vie for Senate seat for Nairobi, and it happens that he wins, then Jalango becomes nominated.
Yeah. Nominated. On which party? ODM already.
ODM will have to nominate them because if they don't do it,
You know, Boss Jasolo, I want you and the viewers to understand.
Yes.
Majina za nomination zinaendanga before kura.
Yeah. Yes.
So most likely if you contested, jina yako itakuwa kwa hiyo list.
Yes.
You need to know that.
Yes, I know that.
Yeah. So he cannot be nominated again. Juu list inaendanga before election.
So, there is always, always plan B to everything. If that's the law, then there is a plan B.
Viewers, okay.
In this our Kenya Kwanza government, we have always changed a lot of laws.
Yeah. No, but the nomination rules have never changed.
But maybe there is relax, there is always a first time.
Acha nikwambie, no, there's no, no, don't try, you're trying to force it.
What I'm trying to tell you, kitu yenye nakwambia, kitu yenye nakwambia, what about avai na ticket ya ODM Senate, then maybe ame lose na UDA ilimforward kama so you don't know what is going to happen.
I'm just telling you, yes. Yeah. It cannot happen. You cannot, it cannot happen, man.
What I know is that they have a plan B.
No, I sure, I agree, but tunasema kitu nakukataza ni you cannot, unajua nomination IEBC na constitution ilikuwa very clear.
That plan B is what we don't know. Yes. Yes. But I'm sure Yes. Yes. Yes.
Ilikuwa inajua hao watu wakubwa wakilose wangetaka wajipatie nomination.
Yes.
So there is a rule.
Walifinya hapo.
Walifinya.
Na sasa kama ilifinya,
Majina za nomination zinapangwanga hata 10.
You remember there's a time kuna demo alikuwa point nominated because watu wenye walikuwa mbele yake wote hawakushika simu za IEBC, ikabidi akuwe nominated. Juu yeye ndiye alikuwa anafuata kwa list. So kuna hiyo list inatengenezwango. Kila party inatengeneza list ya watu wenye hierarchy ya vile watu watakuwa appointed.
That's true. But what I'm clearly saying.
I'm not denying what you're saying. I'm just saying nomination cannot happen. Because unaona unafungwa. It's closed. Wamefunga hiyo loophole. Yeah. So viewers, tell us what do you think, because Jalango, as Ruto said, ndio Nairobi Senator 2027. Please subscribe, like and share. This is One Bold Brain, the heartbeat of political analysis. Boss Solo.
And muzoee seneta wenu Jalas, keep the heart beating.